Umewahi kugundua kwamba hauhitaji kutumia nguvu ili maneno mabaya unayoongea yatokee? Kwa nini ni mabaya ndio yanaonekana kuwa yanatokeaga haraka kuliko mema? Na mara nyingi tunapoambia watu maneno yanaumba wewe, tunaongea wakiongea maneno mabaya, sio wakiongea maneno mema. Mtu akisema mimi nahisi nitakufa, tunasema wewe usiongee hivyo, maneno yanaumba. Akisema mimi nitatoboa 100, mimi nitaishi miaka 100. Unajua tunachosema, unaona uboya huyu. Sasa hapo ni nini sasa hapo? Kwa maneno mabaya tu ya kufa ndio yanayoumba, ila ya kuishi miaka mingi hayaumbi. Hivi umewahi kutiwa moyo kwamba unayoongea hayo ni mazuri sana, kwa hiyo endelea, kwa sababu maneno yanaumba. Yanaumba. Ni ukiongea maneno mabaya ndo tunakukumbusha kwamba we mjinga utakufa kweli ujue. So here's the thing. Why is it? Kwa nini maneno mabaya yanaonekana kutokea haraka kuliko maneno mazuri? Anguko la mwanadamu pale bustanini liliprogram dunia nzima ifanye kazi kinyume na mwanadamu. Actually, ili mabaya yatokee kwenye maisha yako, hauhitaji hata kuongea. Yaani default mode ya maisha. Maisha yanajua kukusaidia kukuletea mabaya bila wewe kufanya chochote. Yaani kwenye haya maisha, chagua useme hivi, sifanyi chochote. Sifanyi kibaya wala sifanyi kizuri. Matokeo utakayoyapata mabaya. Nenda shambani, lichukue shamba. Sema hivi, sipandi mbegu mbaya, sipandi magugu wala sipandi mahindi. Wewe unajua utakachovuna mle ndani. Utavuna magugu. Anguko la mwanadamu liliprogram dunia kufanya kazi kinyume na mwanadamu. Liliprogram dunia kuleta matokeo mabaya bila hata kujitahidi. Sasa yakimkuta na mtu ambaye sasa ndio amekosa akili, anaongea maneno ambayo yanayavuta mabaya hayo ambayo yamekuwa yakitamani kutokea siku zote. Ni kugusa tu pap, kitu kishatokea. Bwana sifiwe. Wakristo haleluya. Wakristo haleluya. Watu wa Mungu haleluya. Am I making sense? Yaani mtu ili afe hapa hahitaji kusema nitakufa mara 100. Anahitaji tu kusema mara chache tu, aseme tu kwa imani. Yaani aseme tu kama kweli ambaye amekata tamaa ya kuishi, anakufa chap. Now listen. Ili maneno yako ya imani yaweze kukuletea matokeo, kabla haujayaongea ni lazima upande mahali fulani katika roho. Usiyaongee tu, sio usiyaongee tu. Yaongee kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaongee ukiwa umetoka kuyatafakari. Usiongee maneno ambayo hujayatafakari. Zile tafakari ndo zinafanya maneno unapoyaongea yawe na nguvu. Unapokuwa umekaa kwenye tafakari kwa muda mrefu, unalifikiria jambo, unalitafakari jambo, unapoanza kuliongea linatoka na nguvu isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu unalitamka ukiwa umesimama mahali fulani katika roho. Usiongee maneno ya kiroho, maneno ya imani ukiwa mwilini, hauwezi kupata matokeo. Kutafakari neno la Mungu ni kufikiri fikiri kweli fulani iliyopo kwenye neno la Mungu huku ukiwa unaiongea. Na kuongea kwake ni mama, kumama ni kunong'ona. Yaani ni unaongea lakini kwa sauti ya chini. Sikuoni. Hiki kitu nachoongea na wewe hapa ni cha muhimu sana. Bwana sifiwe. Huko ndio kutafakari. Sio kufikiri peke yake. Ni kufikiri ambako kunaambatana na nini? Na kuongea kwa sauti ya chini. Maanake kwa mfano, unaenda kwenye Biblia, unaanza kuona maandiko yanasema kwa kupigwa kwake ulifanya nini? Uliponywa. Hili andiko linamaanisha hutakiwi kuwa na magonjwa leo. Si ndio? Sasa kabla haujafika kwenye kuanza kuambia ugonjwa toka kwenye mwili wako, hatua zinazotangulia. If you catch this, ukielewa kinachokwambia, maisha yako yamesaidiwa leo. Haleluya. Tunakuaga na haraka ya kuja kuambia mlima ng'oka ukatupe baharini. Hiyo ni hatua ya mwisho. Mchakato wake unavyoanza ndio hii inakwambia. Haleluya. Andiko linasema kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa. Bwana sifiwe.
Kutafakari sio kulifikiria tu hilo andiko kusema. Kutafakari ni kulirudia rudia hilo andiko kwenye mawazo yako huku ukiwa unaliongea. Manake unafikiri fikiri kwa kuongea. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Unasafiri hivyo, kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Kuna kitu kinaitwa ukiri wa imani. Ndio unachokuwa unafanya hapa, affirmations. Watu wengi wamezoea maneno ya kutoa amri. Maneno ya kutoa amri yanatakiwa yatanguliwe na ukiri wa imani.
Amen.
Maneno ya kutoa amri, unaongea na mlima kuambia ung'oke ukatupwe baharini. Maneno ya ukiri wa imani, unaongea na moyo wako.
Amen.
Hauiambii hali yako. Unajiambia wewe kwanza. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Nini kinaendelea? Unakuwa unalipanda hilo neno kwenye moyo wako. Unapofanya hizo affirmations, unapofanya huo ukiri wa imani, unakuwa unalipanda hilo neno kwenye moyo wako. Mtu wa Mungu, haina haraka, kaa tu hapo. Hata kama ni wiki nzima. Jamani, kila mtu ana changamoto yake hapa, si ndio? Ninakupa hii challenge, nenda kaifanya, alafu utakuja hapa unielezee matokeo. Jipe challenge hata tu ya mwezi mmoja. Wewe unachojua ni kuomba wewe. Yaani wewe kwako mtu wa kiroho ni mtu ambaye anaweza kaomba masaa 5, lakini mtu ambaye anaweza kutafakari masaa 5. Na I will tell you, kiwango cha juu kabisa cha maombi ni tafakari.
Yes. Oh, yes.
Kiwango cha juu kabisa cha maombi ni tafakari. Tafakari ni maombi, watu wa Mungu. Sasa anaposema alikaa masaa 16, hamaanishi kwamba alikaa hivi masaa 16 bila kutikisika, bila kuondoka. No, maana huyu mtu alichagua kwamba masaa 16 ya siku hii, hata kama kuna wakati nitaondoka nitaenda kufanya kitu fulani, moyo wangu utabaki kwenye hili jambo. Naweza nikakusalimia, lakini katikati ya kukusalimia nikaongea maneno ambayo sikuambii wewe. Ukaitikia ukifikiri nilikuwa nakwambia wewe, kumbe nilikuwa najiambia mimi. Habari ya sasa hivi bwana, unaendeleaje, habari za nyumbani? Kabla hujanijibu nikakwambia kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Kwa sababu japo ninaongea na wewe, akili yangu ipo kwenye ile tafakari ya kupigwa kwake mimi niliponywa.
Yes. Yes.
You're there. Watu wa Mungu, kaa hivyo wiki moja, mwezi mmoja, uniambie huo mlima utakaosimama mbele yako ni mlima gani? Haiwezekani. Tatizo, tunatoka huko tumeangalia series ya Kikorea masaa 7, alafu ndo tunagundua tunatakiwa twende kulala. Muda wa kwenda kulala umefika. Tukiwa tumejaa hayo matakataka hayo, ndio tunasimama tunasema kwa jina la Yesu, mlima uliyesimama mbele yangu, ng'oka ukatupwe baharini. Rafiki, huo mlima kesho asubuhi utaukuta. Na kama kuna chochote utaukuta umesimama zaidi, umeongezeka. Una address vitu vikubwa kama hivyo ukiwa umetokea kwenye movie za Kikorea. Are you okay? Umegombana na watu kazini, umesumbuana na watu kazini, umefika nyumbani umechoka, chakula chenyewe mke wako kakupikia siku kibaya, umekaa tu ovyo ovyo. Haya, usiku ndio umeshafika, ni muda wa maombi tayari wewe umeshafika. Kwa jina la Yesu, mlima uliyesimama mbele yangu, ng'oka kutupe baharini. You don't know what you're doing. Alafu baadaye unaanza kusema, unaona haya mambo ambayo mchungaji anasema, mimi nilianzaga kufanya hivi muda mrefu sana, hayaleti matokeo. Rafiki, ni namna unavyoyafanya.
Yes.
Unayafanya isivyo sawa.
Yes.
Kitu ambacho kunapokucha kwenye maombi yako ya asubuhi unakitafakari. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Umekaa hapo, hata kama una nusu saa ya maombi, dakika 20 umeziweka hapo, unatafakari. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Linazunguka kwenye akili yako, linazunguka kwenye moyo wako, huku ukiliongea kwa kurudia rudia. Muda wa kwenda kazini umefika, hauwezi kubaki nyumbani, unaondoka, uko kwenye daladala. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Haujaanza kuongea na ugonjwa bado, unaongea na moyo wako. Unalipanda neno kwenye moyo wako. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa.
Kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Unaendelea mchana mzima, unaendelea na mambo mengine, lakini kwenye moyo wako, listen to me, watu wa Mungu, sikusisimui. Haya mambo sio ya kufurahisha, ni mambo ya kutafakarisha. Haleluya. Mchana mzima unayafikiria haya mambo. Ukweli ni kwamba haukupata muda wa kuomba, kwamba una nusu saa ya kuomba mchana. Haukupata muda wa kuomba mpaka usiku unafika. Lakini wewe niamini mimi, hii siku nzima umekuwa ukiomba. Japo haujapata muda wa nusu saa iliyotulia kusema uongee na Mungu. Lakini hizo tafakari ambazo zimekuwa zikiendelea, wewe umekuwa ukiomba siku nzima. Wakristo, haleluya. Kuna kitu kitatokea ukianza kutafakari mambo kwa muda mrefu, kwa consistency. Wewe utafikia mahali ambapo kwanza mashaka imeondolewa moyoni mwako kabisa. Kwa sababu moja kati ya matatizo makubwa kwa nini ukiri wetu wa imani hautuletei matokeo ni kwa sababu hata tunapokuwa tunaongea sisi tunakuwa tunajua hamna kitu kitatokea hapa. Naongea tu basi. Oya. Naongea na watu wa mbinguni au? Wewe hujawahi kufanya ukiri wa imani alafu ukajua kabisa hamna kitu hapa. Yaani sio shetani, wewe ukajiambia kwamba hamna kitu. Kuna mwingine wewe ushuhuda ni wake kwenye maombi ya leo, kwenye ibada. Ameomba alafu akasikia, wewe dogo unazingua, hamna kitu. Huwa zinatutokea, si ndio? Na maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, mtu mwenye kusita sita kati ya njia mbili. Yakobo 1 mstari wa 6 na 7, si ndio? Mtu mwenye kusita kati ya njia mbili asifikiri kwamba anachokiomba atakipokea. Kwa ukisha unajipima tu ndani. Ukishaanza kujikuta unataka kuambia mlima ng'oka ukatupe baharini, lakini ndani ya moyo wako unasikia we ni mlima huo ujue. Tulia. Tulia tu. Endelea kujifikiria. Kanuni ni ile ile tu. Kwa kupigwa kwake mimi nilipona. Mimi ni mbarikiwa wa Mungu. Bado hauongei na mlima, unaongea na moyo wako. Unajiambia wewe. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Roho yako inapokusikia unaliongea neno la Mungu, imani inajengwa ndani yako. Remember, Yesu alisema hivi, utakapowaambia mlima ng'oka kwa tupe baharini, na asione shaka moyoni mwake, anayoyasema yatatokea. Wengi tunaongea mlima ukatupe baharini tukiwa tunaona shaka mioyoni. Na hiyo shaka, mtu wa Mungu, kama ipo, ipo tu. Huwezi kujifanyisha kwamba haipo. Yaani huwezi kupretend kwamba haipo. Kama ipo, ipo tu. Sasa unafanyaje? Take your time. Ni Wakristo mmenisikia ninachosema? Take your time. Wewe haraka zimekusaidia nini wewe? Tangia wewe una haraka sana, wewe una haraka sana. Tulia. Haraka zinachosha kwa sababu hazileti matokeo. Na hamna kitu kinachosha kwenye Ukristo kama kufanya vitu vya kiroho alafu usipate matokeo. Na hakuna kitu kinakuhuisha katika Ukristo kama matokeo, mzee wangu. Fanya kitu alafu unapata matokeo. Wakati wa pili hauhitaji mtu akwambie fanya. Wewe mwenyewe, kwa sababu unajua nini kilikufanyia mara ya kwanza. Am I talking sense? Am I talking sense? Am I talking sense? Bwana asifiwe sana. Kwa ukikaa kwenye tafakari zako unafanya affirmations, unafanya huo ukiri wa imani kwako wewe mwenyewe. Baada ya muda utajua kwamba niko tayari. Hakuna mtu atakwambia, utajua tu kwamba niko tayari. Kwanza utaanza kuona kiwango cha hasira dhidi ya hilo tatizo kinainuka ndani yako. Unaanza kulichukia kwa chuki fulani isiyokuwa ya kawaida. Do you know why tunauambia mlima ung'oke na haung'oki? Ni kwa sababu tunauchekea. Hamna hasira kwenye mioyo yetu. Na hasira haizalishwi kwa kujifanyisha. It is in meditation. Yaani moja kati ya signal, moja kati ya ishara itakayokuonyesha kwamba umefikia mahali ambapo unaweza kuambia huo mlima ung'oke na ukang'oka ni hasira yako ya kiroho dhidi ya hicho kitu. Unaanza kujikuta unakikasirikia isivyo kawaida.
Kimekuchosha. Watu wa Mungu, haleluya. So what happens then? Nini kinatokea? Ukikaa kwenye tafakari hivyo muda mrefu, baadaye ndio unaweza ukatoka sasa. Bwana asifiwe. By this time, hata kabla hujauambia mlima ng'oka ukatupe baharini, umeuona ndani ya moyo wako kwamba umeng'oka na umeenda kutupwa baharini. Mlima ambao unaweza ukauambia ung'oke na ukang'oka ni ule ambao tayari moyo wako umekwisha kuona kwamba umeng'oka na umeenda kutupwa baharini, kabla haujauambia ung'oke ukatupe baharini. Na huo mchakato unafikia hivyo ukiwa kwenye nini? Tafakari zako za neno la Mungu. So by the time unakuja na kuachilia amri kwenye huo mlima, kuambia ng'oka ukatupe baharini, unauambia mlima ambao ulishang'oka kitambo. Bwana asifiwe. I said hallelujah. Are you guys understanding what I'm saying? Mnanielewa ninachosema watu wa Mungu? Kitu kimoja, kitu cha mwisho, dakika 5 tumalize. Usiuongelee mlima, uambie, uamuru mlima. Kuna tofauti kubwa. Usiuongelee mlima, uamuru mlima. Ni Mathayo 17 mstari wa 20.
Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya sio hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka.
Haleluya. Biblia King James anasema mkiwa na imani, anaelezea mambo, anasema mtauambia mlima huu ng'oka. Mkiwa na imani mtauambia mlima huu ng'oka. Kumbuka tulisema imani inafanyaje? Inaongea. Roho ya imani inaongea. Mkiwa na imani mtauambia mlima. Mkiwa na imani mtauambia mlima. Ni roho ya imani. Haleluya. Hasemi mtauongelea mlima. Mtauambia mlima. Watu wengi ni mabingwa wa kuongelea hali zao na matatizo yao, lakini hawajajifunza kuziambia au kuziamuru hali zao. Ukinipigia simu unaponiambia mambo yako, matatizo yako, unakuwa unauongelea mlima. You're talking about the mountain, not to the mountain. Nakata simu kwangu, unampigia na fulani, unampigia na fulani. Kesho tena ukikutana na mtu unamwambia, yani huu mlima bwana, yani hili tatizo bwana, yani hili tatizo. You see? Na kwa kadri unavyozidi kuliongea linazidi kuwa intensified kwenye maisha yako. Acha kupoteza nguvu zako. Hizo nguvu unazozitumia kuongea na watu kuhusu matatizo yako, zitumie kuongea na huo mlima, ung'oke, utoke mbele yako, ukatupwe baharini. You hear what I'm saying? Kanisa mnanisikia ninachosema? Kanisa mnanisikia ninachosema? Hizo nguvu unazozitumia kuwaambia watu, zitumie kuambia mlima ung'oke. Utang'oka na utatupwa baharini. Wenye imani waseme haleluya. Wenye imani waseme haleluya. Wenye imani waseme haleluya.